Kina baba, maswali haya yanahusu kero ya stendi ipo mbali na makazi. Anaomba mabasi makubwa yaanzie stendi ya mjini, kama nitakuwa nimeelewa vizuri, stendi ya mjini. Basi swali hili naomba upate ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa DC. Karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimshukuru sana Asha Abdalla ambaye amesema ana kero hiyo ya stendi. Naomba nitoe ufafanuzi kama ifuatavyo. Mwezi wa 7 mwaka jana tulipoingia hapa, jambo la kwanza kabisa ambalo tulikutana nalo ni kero ya stendi. Wananchi walimlalamikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini wakati huo stendi ya mjini ilikuwa kwenye ukarabati, ikishafungwa haitumiki kwa muda mrefu, ilikuwa inakarabatiwa kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia. Sasa wakati huo tayari mabasi yalikuwa yanatumia stendi ya Msamala, lakini kabla ya kushughulikia jambo hilo, mkuu wa mkoa alipitia katika rejea mbalimbali kujua kama huko nyuma walishughulikiaje jambo hilo. Akajiridhisha kwamba baraza la madiwani, kwa kutambua kabisa kwamba mji wetu unakuwa, waliamua sasa stendi ya mabasi ya mikoani iwe Msamala na stendi hii ya mjini ibaki kutumika kwa mabasi ya ndani ya mkoa, mabasi ya daladala pamoja na teksi. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni azimio la baraza la madiwani wa manispaa ya Songea, na kwa hiyo majibu yakawa hivyo. Kulikuwa na mvutano kidogo, lakini mkuu wa mkoa akaunda kamati ambayo imejaribu kufanya utafiti kuona athari za kutokutumia stendi hii kwa mabasi yaendayo mikoani na faida za kutumia stendi ya Msamala. Kamati hiyo ya wataalamu ilifanya kazi yake na iliwasilisha taarifa kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo taarifa hiyo iko ofisini kwako. Baada ya mkuu wa mkoa kupata taarifa hiyo, ndipo alipotoa maamuzi kwamba kwa kuwa haya ni maamuzi ya madiwani, na yeye kuja kwake Songea hakuja kutengua maamuzi ambayo yalikwisha fanyika na viongozi waliomtangulia. Kwa hiyo ikaamriwa iendelee kuwa ndio stendi ya mabasi ya kwenda mikoani. Lakini kwa sababu ya malalamiko hayo ya aina hiyo kama ya dada yetu Asha, maamuzi yalitolewa kwamba mabasi ya mikoani yataanzia katika stendi ya mjini, kwa maana ya kuanzia saa 11 mpaka saa 11:30 mabasi ya mikoani yanakuwa katika kituo, katika stendi ya mjini. Wananchi watakwenda pale, watapanda mabasi. Saa 11:30 mabasi yataondoka kwenda stendi ya Msamala, na umbali kutoka hapa kwenda stendi ya Msamala ni kama dakika 15 hivi. Kwa hiyo mabasi yatafika saa 11 na dakika 45. Saa 12 kamili ndio muda ambao mabasi yote yanaondoka katika kituo cha Msamala kwenda Dar es Salaam na mikoa mingine. Kwa hiyo wakifika saa 11 na dakika 45, zile dakika 15 kabla ya kufika saa 12 kamili ndio muda ambao askari wetu wanakagua mabasi na kuona kama yamezingatia matakwa yote ya kisheria kabla ya kuruhusiwa kuanza safari. Kwa hiyo maamuzi yakatolewa hivyo na swala hili likawa limekwisha.